Naam. Huhali gani ndugu mtazamaji wa Masu Comedy Show? Leo tupo na mkurugenzi wa Masu Comedy Show. Kaka, mambo vipi?
Safi kaka, inakuwaje?
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema sie.
Ndio.
Yes. Kama unavyoona uzima upo na tunaenjoy maisha kama hivi, japo maisha ni magumu lakini tunaenjoy kama hivi. Kama unavyoona sisi unajua hatukusoma na magari ya njano. Kwa hizi bembea hizi sisi kwetu zikoga tunabembea sisi tulikuwa tunafunga kamba, tunafunga kamba huku na kwenye mti huu na mti ule kidogo tulikuwa tunabembea.
Okay.
Sasa ile uko ukibembea sometime ukiteleza kidogo mzee unakula hiki.
Yeah. Kwamba unasema unabudila.
Noma sana. Alafu kwenye chini unakuta kuna vumbi. Sasa da ukila hiki mzee, kirudi home tena utata mzee wangu.
Naam kaka, kwanza nikupe hongera sana.
Naam.
Najua ni vijana wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama hichi.
Asante.
Umeandaa kitu kikubwa sana ambacho watu wanakitazama kwa jicho, kuna jicho la usda, kuna jicho la heli, vyote vipo katika swala zima la utazamaji. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilikupelekea wewe kuanzisha jukwaa hili la Masu Comedy Show?
Kikubwa hasa ambacho kilinisukuma kwenda kuanzisha ili jukwaa la Masu Comedy Show ni sababu ya kukosa kitu cha kufanya, naweza kusema kifupi sana. Unajua watu wengi wanakuta wamemaliza vyuo vikuu, wengine waliishia labda form 4, wengine waliishia darasa la 7, mwisho wa siku wamekosa kitu cha kufanya, unajikuta wamejiingiza kwenye makundi ya mtaani, na wengine wanapelekea kuwa vibaka, wengine wanapelekea kuwa wezi, wengine wanakuwa wabakaji, wavuta bangi, wengine ambao ni watu ambao yani wanakuwa ni vijana ambao hawafanyi vile vitu ambavyo havina maadili ya Kitanzania ambao havistahili kwenye jamii. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria ni nini shida, ni nini mpaka vinatokea hivi vitu vyote. Nikagundua kwamba changamoto ni ajira. Ajira zimekuwa ni changamoto sana kwa vijana. Kwa hiyo nikafikiria kwamba tunawezaje kupata ajira? Angali tunaweza kupata ajira au tunawezaje kupata mitaji ya kuweza kujiendeleza au kufanya kitu labda biashara. Lakini nikaja kugundua kwamba mitaji hatuna. Au nikaona pia ni fursa, ambayo tunaweza tukasaidiana sisi kama vijana kwa kuweza kuonyesha vipawa vyetu ambavyo tuko navyo, na mwisho wa siku ikawa tukaonyesha kwa watu na watu wakatupokea na iweze kuwa ni ajira kwetu.
Yes.
Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho kilinisukuma sana sana mpaka nikaweza kuanzisha hiki kitu.
Je, mapokeo ya hawa watu ambao unataka kuwatengenezea huo mfumo kwamba uwatoe katika mfumo wa kipaji chake kuwa ajira, yani walipokea vipi ili jukwaa la Masu Comedy?
Kiukweli mapokeo yake sio mabaya, mapokeo yake ni mazuri. Tunamshukuru Mungu, mapokeo yake ni mazuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuelewa kwamba ni nini tunakifanya na nini tunakimaanisha. Japo mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana tukuelewa ni nini tunakifanya, kwa sababu kama unavyoelewa huku upande wa kwetu huku nyanda za juu kusini kidogo masuala haya ya comedy na nini kidogo si ni vitu ambavyo ni vigeni sana kwetu sisi. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi kidogo anaenda naelewa. Lakini changamoto ni moja kwa hawa vijana. Vijana hawa wamekuwa na changamoto moja, ni kwamba wana haraka ya mafanikio. Yaani wamekuwa na haraka ya mafanikio kiasi kwamba hawataki kusubiri. Umeona? Yaani hii sanaa ambayo tunaifanya sanaa ambayo lazima muonyeshe mtu wewe ni nani, unafanya nini na nini, yani unafanya nini na nini unakitaka katika hicho kitu ambacho unachoenda kukifanya. Kwa hiyo vijana wengi wanaamini kwamba akishapata platform kama hiyo, basi anaamini kwamba akipanda stejini hata kwa mara ya kwanza tayari pale anatakiwa kulipwa.
Okay.
Umeona? Lakini wanasahau kwamba sisi wenyewe hatuna sehemu ambako tunapata labda pesa. Kwa hiyo tumeamua tu kuanzisha hiki kitu kwamba baadaye labda inaweza ikawa ni heri kwetu na wao wakaweza kupata mafanikio kwa maana ya kuweza kuonekana pia kwa watu. Kama unavyoona hata wenzetu ambao wametangulia, kuna wasanii kibao ambao wameshatangulia, walianza mdogo mdogo, walikuwa hawajulikani, wakaanza wakakaza, wakawa wanajulikana, mwisho wa siku siku hizi wanapiga hela zao na wamekuwa wengine wanaendesha magari, wengine wana nyumba kupitia hizi comedy ambazo wanazifanya.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo
Ndio.
Changamoto ni kwamba au ni kitu ambacho naweza kuwasisitiza vijana hawa ambao tunaenda kuwaibua ni kwamba waache haraka ya maisha. Wana haraka ya maisha, wana haraka ya mafanikio.
Na unajua vijana wengi wanaamini kwamba wakienda Dar es Salaam ndio sehemu sahihi ya wao kutoboa. Hii nayo inakaaje hili? Kwa sababu wewe umejua kuanzisha Iringa, unafikiri vijana wa Iringa watakuelewa? Maana wenyewe wanaelewa akienda Dar es Salaam ndio sehemu kubwa ya kufanya ufahamike na utoboe. Wewe hii nao unalichukuliaje?
Ni kweli kumekuwa na hiyo kasumba kwamba kwenye masuala haya ya sanaa kila mtu anaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu. Kama unavyoona kweli wasanii wakubwa wapo kule, madirector wakubwa wapo kule, nini, yani wanaamini kwamba kila kitu lazima kiwe Dar es Salaam. Lakini hiki kitu sisi tunajaribu kukipinga kwamba sisi tunaweza tukafanikiwa au tunaweza tukaonekana tukiwa huku mkoani na watu wa Dar es Salaam wakatupokea wakaona okay, kule kuna madogo ambao wanafanya kitu fulani kinaonekana.
Yes.
Kikionekana wale watu wa Dar es Salaam watapendezewa na sisi na wao wataendelea kutazama sisi na utapata madili kama wanavyopata wao wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mafanikio si lazima uende Dar es Salaam. Hata hapa mkoani unaweza ukafanya vitu vyako na vikaenda vizuri. Kikubwa ni kuonyesha juhudi na kutokukata tamaa.
Umefanya show ngapi mpaka sasa toka uanzishe platform yako ya Masu Comedy?
Tuna show kama show tumefanya show mbili. Tulifanya show moja chuo kikuu cha Iringa Tumaini University.
Yeah.
Tulifanya show ya kwanza pale, lakini show ya pili ambayo tulifanya kwa ukubwa sana na mapokeo yake yalikuwa mazuri sana. Tulifanya hapa mkoani Iringa, lakini tulienda kufanyia wilaya ya Mufindi, tulifanyia pale Mafinga mjini. Mapokeo yake kwa kweli hayakuwa mabaya, na ulikuwa ni mwanzo, lakini mapokeo yake yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo nafikiri wakati siku zinavyozidi kwenda tutafanya vizuri zaidi kuliko ya siku ile. Na hii ambayo tunaenda kuifanya kesho kutwa ya mwezi ujao tarehe 20 itakuwa ni show yetu ya tatu.
Yeah. Na hiyo show ya mwezi ujao inafanyika wapi?
Hii show ya mwezi ujao hii bwana tunaifanyia hapa hapa mkoani Iringa mjini. Tunaifanyia pale katika ukumbi wa Gentle Hills Hotel ambayo ipo Gangilonga pale. Tutafanya tarehe 20 mwezi wa 4 2025, kwa maana ya siku ya Pasaka. Itakuwa ni siku nzuri sana, itakuwa ni siku nzuri ambayo ya mapumziko, itakuwa ni Jumapili.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu basi niseme tu tuweze na waalika ndugu jamaa na marafiki na wewe na mwingine pia, ndugu mtazamaji ambaye unatazama, niseme na kualika wewe, ndugu yako, rafiki yako, mpenzi wako, mtoto wako, sijui kapo yako, njoo wewe na kapo yako na mwanao, mtoto wako, kwa sababu sisi platform yetu kikweli, ndugu mtangazaji, tunajaribu kutengeneza gender balance, kwa maana yani wewe ukija na mwanao usije, yani hakuna lugha pale ambayo inatoka mbaya katika uchekeshaji wetu.
Ndio.
Hatutoi lugha mbovu, tunatoa lugha nzuri, na ndio maana sisi tunasema Masu Comedy Show, Cheka Swahili. Cheka Swahili inamaanisha kwamba tunalinda ile tamaduni yetu, tunalinda zile mila na desturi zetu. Ndio maana tumestiki humo kwenye Cheka Swahili.
Story, yeah. Sawa, mkurugenzi, mtu umeshawaambia, umewakaribisha, watu wanataka kujua. Unajua kuna viingilio au wewe kama mkurugenzi watu wataingia bure kwa sababu ni Cheka Swahili, wakacheke Kiswahili. Watu wanataka kujua hivyo kwamba je, kutakuwa kuna viingilio, kutakuwa kuna kitu gani?
Asante. Viingilio vitakuwepo, lakini hivi viingilio vyetu vitakuwa ni rafiki sana. Yaani viingilio vyetu inakuwa ni kwa sababu tu ya kuweza kuchangia kama huduma, ni kama kuchangia huduma fulani hivi, kama tulivyoongelea tu kwa mwanzo kwamba tumeweza kutengeneza hii platform ili iweze kutusaidia na sisi kuweza kupata ajira, ili tuweze kupata chochote. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo ni rafiki sana. Tumeweka regular ni shilingi 20,000, 10,000, VIP shilingi 20,000 na VVIP kwa maana watu ambao watakaa kwenye makochi kama nyie mabosi ambao hamtaki shida, mnataka mkikaa mrelax, mjinafasi, mnakaa kwenye kochi pale kwa shilingi 30,000 tu, unakaa pale una relax, unakunywa juisi yako pale, sio soda na vinywaji vingine vitakuwepo pale, kwa unakaa relax pale na mambo mengine yatakuwa yanaendelea.
Ndio.
Kwa
Mimi nikushukuru sana, nadhani mtazamaji umesikia. Viingilio ni rafiki sana, 10,000 regular, kuna VIP 20,000, alafu kuna VVIP, yani very important people watakuwa pale kwa ajili ya shilingi 30,000 tu kwa ajili ya kukaa kwenye sofa unaangalia burudani ya stand up comedy.
VIP
Mkurugenzi, labda neno la mwisho la kuwaambia watazamaji wanaokutazama kwa sasa.
Neno la mwisho la kuambia watazamaji ni kwamba naendelea kuwaomba endeleeni kutufuatilia na msituchoke. Sisi ni wadogo zenu, sisi ni wanenu, sisi ni marafiki zenu. Tumeamua kujiajiri kwenye upande huu wa comedy ili tupunguze yale mawimbi ya vibaka, si nini kule kukimbizana kimbizana, uwizi, si nini kule mtaani, kwa tujiajiri huko. Kwa hiyo sasa tuwaombe muendelee kutufuatilia na mitandao yetu ya kutufuatilia sisi, ili muweze kutupata sisi mitandao, mnaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya Instagram na TikTok. Huko kote sisi tunatumia jina moja tu, Masu Comedy Show. Ukienda Instagram utaandika Masu Comedy Show, ukienda TikTok utaandika Masu Comedy Show, basi utapata nani zetu zote.
He shock you.